Kwa kifupi sana, kama mnavyofahamu, katika kuimarisha mfumo wa hifadhi ya jamii hapa nchini, serikali ilianzisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kupitia kifungu namba 5 cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura ya 263 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2015. Sasa tulianza shughuli rasmi tarehe 1 Julai 2015 kufuatia tangazo la serikali la namba 169 lililotolewa mwezi Mei 2015. Na kimsingi waajiri wote katika sekta ya umma na sekta binafsi walipaswa kujisajili kwenye mfuko na kuanza kuchangia wafanyakazi wao. Katika kipindi chote hicho tangu tuanze shughuli zetu, tumekuwa tuki insist sana kutoa elimu kwa waajiri na wafanyakazi ili waweze kujua wajibu na matakwa ya sheria. Na pia serikali imekuwa ikitoa matamko mbalimbali kuhakikisha kwamba waajiri wanatii na kufuata matakwa ya sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Lakini mpaka sasa baadhi ya waajiri wamekuwa wakikaidi matakwa ya sheria, na leo tumeanza kuchukua hatua za kuwafikisha waajiri wanne mahakamani. Zoezi hili ndio limeanza na ni endelevu na litafanyika nchi yote. Hili ni takwa la kisheria na ni takwa la lazima. Kwa tunaomba waajiri wafuate sheria kwa kutii sheria ya fidia, kwa kujiunga na mfuko na kuanza kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao kuanzia mwezi Julai. Kwa wale waliokuwepo wanafanya shughuli hizi za ajira kuanzia Julai 2015, basi waje, na taratibu zetu ni rahisi sana za kujisajili, na tunaamini kwamba nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa fidia wa kutoa hifadhi ya jamii na Watanzania waweze kunufaika na mifumo hii ya fidia.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.